Wa Simba na wapenzi wa Simba wote ilikuwa waitambui.
Ndio.
Ndio maana taarifa tumepewa jana usiku, taarifa kwa umma, kwa mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba Sports wote.
Kiza kinene taarifa
Kiza kinene, taarifa inatoka kwamba kila dua na mwana Simba ilikuwa aliko tayari, kila dua ombi la wana Simba jinsi ya kujiandaa. Ujue sisi Waswahili kila mtu ana jinsi ya kujiandaa kwake. Ndio maana viongozi wetu walituaminisha kwamba mechi ya dabi ya Kariakoo haiwezi kufanyika kivyovyote. Ndio maana hata sisi tukasema kivyovyote mechi.
haipo.
Viongozi wetu wametukosea heshima, pamoja tunawapenda, na taarifa waliotoa hatuwezi kuwavunjia heshima sababu tunapenda. Wao wametuvunjia heshima, wao wametuvunjia heshima, lakini sisi ilikuwa hatuna budi kuwavunjia heshima, na tukizingatia sisi mashabiki wa mpira vile vile kafu ya mashindano yao makubwa Tanzania, ukikosa mashabiki mechi ya leo big match, kwamba kuna vitu vile vile unavikosa kwenye uandaaji wa mashindano makubwa. Tukawekea heshima TFF, Simba na shirikisho la mpira barani Afrika. Lakini viongozi wa Simba bora wangetuambia jamani, tunakwenda kupambana dabi ya Kariakoo, dua zetu, sala zetu, mababu zetu, mabibi zetu, watoto zetu wanapenda Simba, wangejua wanapiga sala ya aina gani. Jana usiku wanatuma taarifa kwa umma, Simba Sports tunakwenda kushiriki mchezo wa dabi ya Kariakoo. Dua siku moja sio dua.
Bigi, unaona kwamba viongozi wa Simba hii leo wamekuja kukamilisha ratiba kikosi cha Simba na sio kupambania ubingwa.
Tumepoteza mechi, ndicho kilichotokea. Wenzetu wa Young Africans, umoja wao na nguvu yao na ile kusema hatuchezi, ni kweli kwamba tutacheza tarehe fulani. Wao ndo wameshinda msimu huu, Simba hatujashinda kinyang'anyiro cha aina yoyote. Simba hatujashinda, Yanga wametuzidi kila sehemu msimu huu, kimaneno, kikuandaa timu, yani kila kitu.
Lakini mlikuwa mnasema mnajenga timu msimu huu Bigi. Ni kweli?
Hilo nalo lipo kwamba msimu huu Simba Sports hapo siwezi kuwapa hongera wachezaji na kocha, wachezaji na kocha, lakini viongozi kuna sehemu wamefeli, lakini viongozi na kocha hawajatuangusha. Wachezaji na kocha wa Simba Sports hawajatuangusha.
Bigi bigi, unatoka kusema ukweli bwana. Mangungu atuachie timu, Mangungu atuachie timu.
Subiri basi, viongozi kuna sehemu, lakini kocha na wachezaji kuna sehemu hawana lawama.
Huwezi mara tano mfululizo unafungwa Bigi. Bigi
Kocha na wachezaji wa Simba Sports hawana lawama msimu huu, ila viongozi kuna sehemu tu wametukosea jinsi ya kujiandaa mechi hii.
Bigi, Mangungu achie timu Bigi.
Mbona naenda basi kumpigia Jari mshikaji wangu.
Sina dakika, mpigie simu yako.
Ili tukimpata tunakosa tuingie zetu ndani kupambana wenyewe.